Ni Jumatano na leo tuna meza ya teknolojia ambapo mwandishi wetu Babdi leo anaripoti kutoka Accra, Ghana, baada ya kutembelea shamba la mchele katika eneo la Kiponganga, Ghana, ambako wakulima walishikilia teknolojia ya drone kujionea jinsi wakulima walivyoanza kutumia teknolojia za kisasa katika kuboresha ukulima.
Wakati mataifa kama vile Kenya yanajikokota katika kukumbatia teknolojia mpya kama vile ndege zisizo na rubani maarufu drone, nchi ya Ghana imepiga hatua kwa kutumia teknolojia hii hasa katika sekta ya kilimo. Wakulima wamekuwa wakihitaji habari kuhusu afya ya mimea yao na hali halisi ya mazingira. Ndege hizi zinawapa wakulima uwezo wa kupata picha kuhusu mazao yao.
So if, let's say, there's a disease of
Kwa mfano, ikiwa ugonjwa ambao umeathiri mazao ya mchele, tutaona katika ripoti ikionyesha nyekundu au manjano, ishara kuwa mmea una matatizo au upo katika hali ya kuharibika.
Soko la kimataifa ya ndege zisizo na rubani imekuwa kwa kasi sana. Hii ni kutokana na kudhihirika kwa umuhimu na matumizi yake hasa katika sekta ya kilimo. Ndege hizi zina uwezo wa kunyunyuzia mimea dawa na kudhibiti wadudu. Hata hivyo, baadhi ya wakulima wanasema kukodi ndege hizi zinahitaji fedha na mkulima mdogo hana uwezo.
These ones, they are new technology that come inside.
Hii ni teknolojia mpya ambayo imekuja katika sehemu hii na kwa kweli itatusaidia, lakini kuna tatizo. Iwapo hauna fedha za kugharamia huduma za ndege hizo, basi hauwezi kuitumia. Kazi ya ukulima ni gharama, kwa sababu lazima ununue mbegu na kupata fedha ni shida.
Japo wakulima wameanza kukumbatia teknolojia hii katika kupunguza gharama na muda mwingi shambani, baadhi ya wafanyikazi katika mashamba wanahisi huenda ajira za kazi zikapungua, jambo ambalo limepingwa na viongozi wa kilimo.
Teknolojia haifuti watu kazi. Teknolojia inapanua uchumi na inaongeza nafasi, inageuza jinsi kazi itakavyofanywa, lakini haipunguzi kazi. Kazi zinaongezeka.
Bara la Afrika linapopiga hatua katika kufanikisha kilimo kupitia teknolojia, wataalamu wanasema sera nzuri na soko pia huenda ikabadili taswira ya bara la Afrika kuhusu kilimo.
Hawatalima kama hakuna soko, wala hatuwezi kuwafikia kuleta vile vyakula vyao tukavipeleka sokoni. Kwa hiyo infrastructure ya kutuwezesha kuleta vitu sokoni na soko lenyewe na uongezaji thamani itakuwa ni muhimu kwenye miaka ijayo.
Utumiaji wa ndege zisizo na rubani ni mojawapo wa teknolojia inayojadiliwa na viongozi na wakulima waliokongamana mjini Accra kwa kongamano kuhusu kilimo la mwaka 2019, ajenda kuu ikiwa ni kuwahimiza wakulima kutumia teknolojia. Hubbah Abdi, VOA, mji wa Accra, Ghana.